Wachezaji majina yao niyachukue yote ya Simba nikaweke chini ya madhabahu.
Eh? Hii ni staili mpya ambayo unakuja.
Nakuja nayo wachezaji wote wa Simba, nachukua majina yao na benchi la ufundi nitaweka chini ya madhabahu kwa ajili ya kuiombea. Nitaiombea siku 30.
Eh?
Yeah.
Utaiombea?
Siku 30.
Yaani unaanza siku ya kwanza mpaka Kwa nini unafanya hivyo?
siku 30. Nafanya hivyo kwa sababu kuna kikundi kipo ambacho kilitutaimu mwaka juzi, kitakutaimu mwaka jana. Wachezaji wanakuja wenye uwezo, wakija Dar es Salaam wote wana drop. Alafu timu inaonekana haikuwa wachezaji wanaokizi kuchezea Simba. Kwa maana viwango vyao vina drop kwa sababu ya hao watu. Ni kikundi ambacho kipo. Mimi nimefanya utafiti na mimi ni mtu wa kiroho. Nimefanya utafiti, nimekuja kugundua kwamba kinachofanyika ni watu wanaikwamisha Simba.
Kinachofanyika?
Kuna watu wanaikwamisha Simba.
Kivipi hapo? Hebu tuiweke sawa.
Kuna watu Simba ikishasajili. Kuna watu Simba ikishasajili. Siku ya Simba Day, baada ya Simba Day kuisha tu, kuna watu wanaondoka na majina. Wakiondoka na majina ndio hao wanaenda kuifunga Simba. Na wanafunga mafundo karibu 6.
Wanafunga?
Mafundo Simba 6.
Kivipi?
Wanamchukua mchezaji wanamfunga, wanachukua mchezaji wanamfunga, wanachukua mchezaji wanamfunga, alafu wananuizia. Ligi ikishaanza unakuta wale mtu akriki tena. Mpaka anasema si ndio Mavambo huyo? Si ndio yule anasema si ndio Mutale huyo jamani? Huyu si ndio Akajefa huyu, imekuwaje tena? Ndio michezo ambayo inafanyika kuiharibu system ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Kumbe ndio iko hivi.
Ndio michezo inayofanyika. Sisi watu wa kiroho tunaona. Ile kwa mtu sio kiroho huwezi na utabisha, kwa sababu Yesu anataka kitu ambacho anakiona machoni. Sisi tunaona mpaka ndani.